Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Alikuwa mtoto mwenye kipaji cha hali ya juu, Messi anasubiri. Mithili ya jogoo aliyepata nafasi ya kutoka nje ya banda mapema. Sauti yake iliposikika alfajiri, iliwashtua majirani ambao walinogewa na mvuto wa sauti yake na kumpa nyota nyingi begani kwa namna ambavyo mirindimo ya sauti hiyo iliweza kuyakuna masikio yao na kuwaamsha usingizini. Kama ilivyo hali ya ubinadamu, wakaazi wa eneo hilo waliponogewa zaidi na sauti yake, walianza kumshindanisha na jogoo aliyekuwa anatamba katika eneo hilo. Jogoo ambaye sauti yake ilikuwa imefika karibu kona zote za bara la Afrika. Ukaanza kusukwa mgogoro. Kwa lugha ya kigeni beef. Watu wakauvisha na maandishi yakaanza kusambazwa kuwa majogoo hao wawili wana ugomvi mkubwa, kwani kila mmoja anajua yeye huwika vema zaidi ya mwenzake. Hata hivyo, alfajiri moja, wakati ambapo wakazi wa eneo hilo walikuwa wamekaa mkao wa kutaka kusikia ni jogoo yupi atawika vizuri zaidi ya mwenzake na kuanza kutabiri nani zaidi, ghafla walisikia majogoo hao wamekubaliana kushirikiana kuwika kwa pamoja, na yote yalikuwa yanasukwa, ikabaki story. Yaani wa pili ameamua kuwa chini ya yule aliyesikika hadi nje ya bara. Sauti ya majogoo hao wawili zilisikika kwa kishindo kikuu walipoamua kuwika pamoja kwenye kokoro. Afrika ilisimama dede. Akiwa chini ndani ya banda lenye majogoo wengine wasafi, banda ambalo ni maarufu kwa sauti zenye ladha ya aina yake ambazo kila zikisikika zinafunika na kuzua gumzo. Jogoo huyo alishirikiana pia na mmoja aliyemkuta ndani ya banda hilo na wakasikika wakiwika shomi. Zilipendwa, hakika walifanikiwa. Lakini Waswahili husema ya ndani ayajuaye panya aliye ndani ya kabati. Rich Mavoko, jogoo aliingia ndani ya banda akiwa na mashabiki wengi wanaoamini uwezo wake wa kuwika. Alijiondoa kwenye banda hilo na kudai anaonewa, kwamba hapati mrejesho unaolingana na namna anavyowika, kwamba kuna kupe ndani ya banda, hivyo anaomba asaidiwe asiendelee kunyonywa. Hata kabla ya kupata majibu yote, tayari aliamua kuanzisha banda lake Billionaire Kid, ambapo atakuwa anawika mwenyewe na kualika majogoo wapya. Huyu si mwingine bali ni Richard Martin almaarufu kama Richard Mavoko. Ufananishaji huo ndio ambao umewafanya wengi kuanza kuzipima ubavu Jibebe na Ndegele zilizotoka ndani ya siku kadhaa. Unaweza kujua nini kitatokea, zote ni kali, lakini Rich aliwahi kueleza kuwa wakati watu walitaka kumshindanisha na Diamond kabla hajaingia WCB, walisahau kuwa yeye alikuwa na nyimbo chache kubwa, huku wenzake alikuwa na mrundikano wa nyimbo hizo zinazotosha album. Pia Mondi alikuwa na timu nzuri na kubwa pamoja na mtaji. Leo Kokoro iliyotoka mwaka 2016 imetizamwa zaidi ya mara milioni 4. Show Me akiwa na Harmonize imetizamwa zaidi ya mara milioni 9. Lakini kutangulia sio kufika. Kwa kipaji na uwezo mkubwa alionao Mavoko, lolote linaweza kutokea. Huenda tukawa na WCB nyingine kwenye Billionaire Kid, hakuna aijuaye kesho. Hakuna mwenye utambuzi mzuri wa muziki atakayethubutu kusema Richard hajui. Wengi wanamuita Messi wa Bongo Flava. Lakini kwa kuwa ni ngumu kuzima nia ya mashabiki kutaka kupima kila wimbo wa Mavoko utakaotoka na nguvu ya WCB, ngome ambayo hivi sasa ni Barcelona ya Bongo Flava, au ukilinganisha na madhara aliyokuwa nao kwa ngoma alizotoa akiwa WCB, ni dhahiri kuwa hivi sasa Mavoko kazi anayo. Wengi wanasubiri kuona anavuka mstari wa Show Me, Kokoro, Rudi, Imebaki Story na Sheri. Tunapenda mziki mzuri bila kujali mengineyo. Tunamtakia kila laheri Richard Mavoko.
Katika hilo pia zimetoka comments kutoka kwa wadau mbalimbali. Miongoni mwa comments ambazo nimeziona ni pamoja na Emmanuel underscore the DJ ambaye amesema mimi ni shabiki mzuri sana wa Mavoko, ila kwa hili amebugi na atapotea kabisa, sababu hii ni bongo nzima na Afrika Mashariki kiujumla. Watu wengi mitandaoni wanafuatilia kuona WCB wamefanya nini au wana kitu gani wanaleta, ila sio kwa wasanii wengine. Ukibisha kavae dela uimbe taarabu. Pamphil Sylvester amesema Mavoko anaweza kufanya vizuri zaidi akiwa nje ya WCB cause WCB walikuwa wanambania kutokana na mkataba. Steve Sawe amesema tusubiri tuone. Salome Robert amesema amen, lakini Aisha Shamte yeye amesema du tu, akimaanisha anasubiri kuona kitu gani ambacho kitafuata. Kwa upande wako una maoni gani katika hili ambalo linaendelea sasa hizi kati ya Rich Mavoko pamoja na lebo ya WCB Wasafi? Mavoko anaweza kutamba bila kuwepo kwa WCB Wasafi au ndio itakuwa mwisho wa career yake ya music kwa hapa nyumbani Tanzania?
Mwendokasi TV, we run together.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.